Msimamo wa ligi umeuonaje? Tathmini yako kwa vilabu ambavyo vinaendelea kujitafuta?
Ukitaka kuangalia ligi ni kama imeanza kwa kasi, kila timu haitaki kupoteza matokeo.
Simba ambaye mpaka sasa hivi yupo kileleni, anaongoza ligi pointi 6, magoli 6 kama ulivyosema, hana kocha mkuu.
Yeah. Mwalimu kutangazwa ni swala moja na kuja kuipa timu mafanikio hili ni swala lingine.
Ni kukaribishe tena mwanamichezo mwenzangu katika kipindi chako pendwa cha Sport Recap. Mimi ni Neema Kayugwa, lakini kama ilivyo kawaida tutakuwa na Captain Joakim Mushi ambaye atahakikisha unapata taarifa zote kiundani zaidi. Na kubwa zaidi leo kwenye upande wa kitaifa tutaenda kuiangazia ligi ya jinsi mwenendo wake, lakini pia tutaenda kupita kwenye tetesi za kocha wa Simba ambaye anatarajia kuanza kazi siku ya Jumatatu. Ungana nasi, tunarejea muda si mrefu. Tumerejea tena mtazamaji wa FGA TV, na kama unavyomuona Joakim Mushi kapiga t-shirt nyeusi, lakini ukinitizama vizuri mimi nimevaa suruali nyeusi. Sasa sijui Mushi alinizumu akajua na mimi leo nitapiga nyeusi, lakini yote heri, tumeweza kukutana, afya njema nyumbani.
Sure. Mungu ni mwema. Yeah, namshukuru Mungu wote wako salama, ehe, hivyo.
Wako vizuri.
Yeah.
Sawa, tukianza na taarifa zetu Joakim Mushi, kwa sababu ndicho ambacho kimetuweka hapa ndani ya FGA TV, kuwajuza wale wote wana michezo wanaopenda michezo, mashabiki wa timu mbalimbali, kujua vile vitu ambavyo vinaendelea kwenye timu zao.
Yeah, sure. Sahi.
Tukianza na msimamo wa ligi ambao ligi yetu tunajua imesimama kupisha kalenda ya FIFA, mashindano ambayo yanatarajiwa kuanza tarehe 4 kwa timu ya taifa ya Tanzania na timu zingine duniani.
Sahi. Yeah. Yeah.
Angalia msimamo wa ligi ulivyokaa, watu wengi wamecheza mechi 3, wengine mechi 2.
Yeah.
Ukiangalia asilimia kubwa ni mechi 3 zimechezwa.
Yeah.
Msimamo wa ligi umeuonaje? Tathmini yako kwa vilabu ambavyo vinaendelea kujitafuta na msimamo kwa ujumla ulivyo kwa hizi mechi 3 ambazo zimechezwa kwa wengine 2.
Mpaka sasa tunavyoongea Kayugwa, tunajua anayeongoza ligi ni Simba Sports Club ambaye kacheza michezo miwili na uzuri kapata matokeo michezo yote miwili kwa goli 3-3.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kusema kavuna alama 6 na magoli 6. Mpaka sasa yeye ndo anaongoza ligi, lakini anayefuata chini yake hayuko mbali, Singida Black Star ni tofauti tu ya magoli, naye ana pointi 6. Tukija anayefuata pia ni JKT, lakini yeye kawazidi wenzake michezo, yeye kacheza michezo mitatu naye ana pointi 4. Kwa hiyo unaweza ukaona, lakini mabingwa watetezi Da Young Africans wenyewe wako nafasi ya 4 kwenye zile 4 bora wapo, na wenyewe wamecheza michezo miwili lakini wamebahatika kushinda mmoja na kutoa sare mmoja.
Nne. Yeah.
Ukitaka kuangalia ligi ni kama imeanza kwa kasi, kila timu haitaki kupoteza matokeo kwa sababu unajua ukipoteza mechi mbili mechi tatu, yani itakuia ufanye kazi ya ziada kuja kukava haya magepo, kwa sababu unajua ligi sasa hivi ni ngumu na timu zimesajili. Unaona kabisa timu kama Azam FC ambayo yenyewe japokuwa haipo kwenye top 5 na yenyewe, lakini unaona ina pointi 4, sijui unaelewa, japokuwa amecheza michezo miwili. Kwa hiyo unaona kabisa ni ligi itakuwa ngumu, na mpaka sasa hivi tunajua anayeshika nafasi ya mwisho ni Fountain Gate ambaye yeye kacheza michezo mitatu na hana pointi hata moja. Kwa hiyo unaweza ukaona Kayugwa hapa kuna kitu kinabidi kifanyike kwa Fountain Gate.
Kitu hicho mwisho unaweza kuambia watazamaji pia na Fountain wenyewe kama watasikia hili, ni kitu gani ambacho wakirekebishe? Kwa sababu ni ligi bado ni mbichi sawa, lakini huoni yale maendeleo ambayo unaweza kusema labda yes, kuna kitu nakiona hapa kinaenda kubadilika.
Fountain kikubwa ni uongozi wao, na tunajua Fountain walikutwa na ile sakata la wachezaji wao baadhi kukosa vibali. Kwa hiyo nadhani hili swala la FIFA na wao walishaliongelea. Kwa hiyo nadhani kurudi kwenye hii international break kuna kitu kinaweza kikafanyika na wale wachezaji wanaweza karejea kwenye timu, tukaona ushindani mkubwa, kwa sababu tunajua wamesajili wachezaji ambao ndo hawa bado vibali vyao havijakamilika. Kwa hiyo wakikamilika, timu ikiungana, kuna chochote kinaweza kikatokea. Yeah.
Turudi kwa Simba ambaye mpaka sasa hivi yupo kileleni, anaongoza ligi pointi 6, magoli 6 kama ulivyosema, hana kocha mkuu.
Yeah. Yeah.
Lakini tetesi zinaongeleka na tetesi zipo kwa ajili ya kuziongelea Moshi.
Yeah. Yeah, sure.
Kocha wa Gaborone FC ambaye aliisumbua sana Simba kwenye hii hatua za awali kwenye kwenda hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika, anatajwa kuja kuchukua mikoba ya kocha Fadlu.
Natuona, yeah. Yeah.
Kama ikifanikiwa dili lake, unamuona kocha huyu akija kuipeleka Simba nchi ya ahadi?
Kwanza ni mwalimu ambaye tulimuona alipokuja na Gaborone FC, sio kama tulikuwa tunamfuatilia. Kwa majina wanamuita Dimitar Pantev, ni raia wa Bulgaria.
Mzaliwa wa mwaka 1976. Kuja kwake ndani ya Simba sio kwamba ndo Simba wanaweza wakapata mataji. Hapo naomba tuelewane Kayugo.
Yeah, yes, Sio kwamba
Yaani mwalimu kuja sio kwamba ndo tutapata ubingwa. Yaani mwalimu kuja ni jambo moja na kuipa timu mafanikio ni jambo lingine.
jambo jingine, yeah.
Kwa sababu hata mwanzoni Fadlu Davids wakati anakuja hakuna mtu ambaye alikuwa anaweka matumaini makubwa.
Sana.
Sana sana walikuwa wanasema tunajenga timu. Kwa hiyo na huyu naye akija, isitoshe tutakawa tena tunajenga nini? Tunajenga timu.
Hilo neno kuna namna kama lianze kufutika ndani ya Simba. Kujenga timu muda wote Mushi.
Sasa mwalimu anapokuja mpya anakuja na mipango yake Kayugo, tukubali tukatae. Yaani haiwezekani tu akaja mwalimu akasema mimi malengo yangu nawapa ubingwa msimu huu. Lazima atakuja ataambia bana nipeni muda hata mwaka mmoja au ni miaka miwili, then nitawafikisha pale ambapo nyinyi mnafanyaje, mnapahitaji, lakini sio tu kuja ghafla binivu, mpira uko hivyo. Sijui unanielewa.
Yeah.
Tumemwona Gaborone wenyewe sio timu kwamba tuseme ilikuja ikatoa ushindani mkubwa sana kwa Simba, ama walikuja wakacheza mpira mkubwa sana tukaamini kwamba huyu mwalimu ni mwalimu mkubwa sana. Yeye mwenyewe anakuja kwanza kutengeneza CV yake. Tunajua walimu wakija Yanga Simba ni kama tu wanakuja kujisafisha wanaondoka.
Wanatengeneza CV ya.
Kwa hiyo na huyu mwalimu Dimitri Pantev ngoja aje tutaona.
Kwa wachezaji waliopo ndani ya klabu ya Simba, uongozi tuseme kwa ujumla na benchi la ufundi ambalo nategemea kama akifanikiwa kutangazwa, maana tushaambiwa kocha wanaye, kinachosubiriwa kumtangaza.
Yeah. Yeah.
Unaona ataenda kuendana na aina ya wachezaji waliopo ndani ya Simba, wengi wao wakiwa ni wageni.
Cha kwanza Kayugwa, tunabidi tujue, yani mwalimu kutangazwa ni swala moja na kuja kuipa timu mafanikio hili ni swala lingine. Tusubiri tuone akishatambulishwa, then tumpe muda, kwa sababu mimi naamini kwenye mpira mwalimu anahitaji muda. Mwalimu anahitaji muda kwa maana gani? Aweze kuingiza falsafa zake, aweze kuingiza mbinu zake, sijui unanielewa. Huenda wachezaji ambao atakuta Simba kuna wengine watakuwa hawaendani na mifumo yake. Kwa hiyo tusubiri akishatangazwa then tuone, kwa sababu mpira watu wanavyofikiria na wenyewe jinsi ulivyo ni tofauti, kwa sababu mtu mwingine anaweza kuweka matumaini makubwa kwamba oh, huyu mwalimu anaweza kaja akatufikisha labda finali ya CAF Champions League, sijui unanielewa. Lakini tukumbuke hata mwalimu aliondoka Fadlu Davids, wakati anakuja malengo yake yalikuwa ni ya kawaida kwamba tunatengeneza timu msimu huu, msimu unaokuja ndio tutaleta ushindani, lakini msimu wa ushindani Fadlu kawaacha.
Kawacha. Msimu wa ushindani, kocha Fadlu amewacha mashabiki, timu ya Simba, kila kitu amewacha, lakini kocha anayekuja tutegemee atafanya makubwa ndani ya klabu ya Simba. Mimi ni Neema Kayubwa niliyekuletea taarifa hizi, lakini aliyekuchambulia zaidi na ukapata taarifa zote kwa undani ni Joakim Mushi. Tunafika tamati ya Sports Recap na hapa nilikuwa ni upande wa kitaifa. Tukutane tena wakati mwingine ndani ya FGA TV.